Maisha ya kiroho yakionekana. Tunaweza tukaongea vitu vya kiroho na hivi vitu vya kiroho havijawahi onekana kwenye maisha yetu. Tunaweza tukavitangaza lakini havionekani. Nitaeleza vitu vya kiroho si vitu, si historia. Ni reality ambayo unagusa na unaona. Soma kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 11 hadi 12. Vitu vya kiroho si histoire. Napenda kueleza kwamba kadiri tuendelea tukachukua vitu vya kiroho kama historia, twapoteza mwelekeo na Roho wa Bwana anashindwa namna kujitukuza kwetu, kwani tuangali tunamuweka. Vitu vya kiroho ni siri iliyo katika ulimwengu wa kiroho. Inasoma hivi: akajibu kawaambia, ninyi mumejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbingu, bali wao hawakujaliwa. 12. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Kuna kuzijua siri za ufalme, na siri za ufalme wa mbingu inamaanisha, wanapozungumza juu ya kujua siri za mbingu ni kujua siri za ulimwengu usioonekana. Kwani katika ulimwengu ya usioonekana si wote wanaojua siri za huko. Lakini nasema nyinyi mumejaliwa kuzijua siri za ulimwengu usioonekana. Anasema sasa, kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa. Lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Una kitu haujue valere yake. Mungu alikupea huduma ndani yako ambayo itasaidia. Sasa anajikuta haujali, una kitu ndani yako, atanyang'anywa hicho kitu, kipewe mtu ambaye yule ambaye anastahili. Fanya ujinga, ujue kwamba una huduma ndani yako na huwezi kuitumia. Usifikirie miaka 15 itabaki ndani yako, inachukuliwa na pewa mtu mwingine. Siri za ufalme Mungu alipeana kwa watu, si kila mtu. Si kila mtu ambaye atachua anajua vitu vya kiroho, no. Kuna wale walijaliwa, wanafundishwa mafundisho na wanakuja wanaelewa Mungu na wanabadilika. Wale ndio walipewa neema. Watu wanaposema amini Yesu, kila mtu wale watajua watamwamini Yesu, lakini watakaojua masecret personnel si wote. Tumemchukua Mungu historia kikawaida kawaida, na ndio maisha yetu yabaki kikawaida. Ijapokuwa tungejua siri za ufalme, tungebaki katika maisha ya ishara na miujiza ya mshangao. Watu wanapokuona wanatamani Mungu wako, na wakuje wakuulize ulifanyaje, unasema kuna siri za ufalme. Na kuachia zile siri leo katika jina la Yesu. Utoke mahali hapo umebadilika. Toa mtazamo wako kwa vitu ambavyo vimeshindwa kwenye maisha yako. Toka mtazamo wako kwa yale ambayo ulipitia ambayo hakufaulu. Mimi nakuja kuingiza katika siri, wanaita mot de passe. Katika English wanasema password. Si kila mtu anajua password. Ukiingia pale benki, wafanyakazi wote wako katika ofisi, lakini anayejua password ni jera peke yake. Mahali anaweza kaweka kofre mambo pesa, lakini wengine hawakujaliwa kupewa. Kwa nini? Wanamwamini. Kuna vitu vilivyo ndani yake ambavyo vinaonekana ni vya thamani sana, ndio anampatia siri. Unapojua siri za ufalme, umepewa kifunguo cha kufungua vitu katika ulimwengu wa kiroho. Unavitoa katika ulimwengu wa kiroho, unavileta katika ulimwengu ya nini? Ya kimwili. Sasa Mungu anapokutazama, anaona ndani yako mna ile opportunity ya kuweza kuelewa vitu vya ufalme, lakini hauvijali. Kisha unafanya tu kawaida kawaida, anasema chukua, patiana mtu mwingine. Leo utasema fulani mbona kalikuwa hivi, leo kamekuwa juu. Wewe umenyang'anywa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa. Mungu yeye si mchoyo. Mungu anapopeana, anapeana kwa ujumla. Anapeana kwa vile anavyotaka, anaachilia vitu. Sasa wewe unapopata hiyo nuru, ukiishughulikia na kuitafakari na kuipenda, Baba anaachilia vingine.
Usibaki katika level moja mwaka huu. Inabidi nikisha nikisimama mahali hapa mwaka ujao ukiniona nikiongea, elewa kuna vitu vingine vimeongezeka. Unasema tumeza ameshapanda. Hapo ndio Mungu anahitaji kile ulicho nacho. Ukilalia atakipeana yule naye akitamani na atasonga wapi? Pokea neema katika jina la Yesu. Ukisoma kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 16, pana masharti ambayo Mungu anatupea. Galatia chapitre 5 verset 16. Basi nasema eneneni kwa roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za nini? Za mwili. Tunahitaji tujue vya kiroho, lakini kuna masharti. Tuenende kwa nini? Kwa roho. Lakini vitu vya mwili achana navyo. Sasa leo unajikuta Roho wa Bwana shuka juu ya maisha yangu, Roho wa Bwana, unajaza Roho wa Bwana, Roho wa Bwana. Lakini ukitoka mahali hapo, karusha vumbi, uzinifu hapo, uongo, kiburi. Enendeni kwa nini? Hamutatimiza nini? Tamaa za mwili. Nani aliacha tamaa zake nyumbani sasa hivi? Alikuja kwa roho. Huko mahali hapo kunaangalia wasichana pale, sema kako hivi. Macho yako haijakufa. Macho yako haijaokoka. Huko mahali hapo unavizia mtu fulani unasema tutaona tu. Acha nimalize ibada. Nitaenda nitamuonesha. Sasa nasema ukifika mahali hapa, Roho wa Bwana. Roho anapokuchunguza sema sitaenda na wewe. Baba, naomba baraka zako. Naomba neema yako. Anapotazama tamaa za mwili za kukumba ndio zina percentage nyingi kuliko vile ulivyotafuta Mungu. Tangu asubuhi umefikiria tu mambo ya wanawake, umefikiria mambo ya wanaume, umefikiria mambo ya kukoni watu. Yaani vitu vya kimwili ndio viko ndani yako. Ulipoomba ulilala na vya kimwili na umeamka na kimwili. Hujaomba, hujarauka mapema ili utafute neema ya Mungu aondoe vya kimwili ili ujiconnect na Roho wa Bwana. Kisha unasema mimi najua Mungu atanibariki. Hakuna baraka na hakuna siri kwako. Mungu anakuficha. Enendeni kwa Roho, lakini msitimize nini? Tamaa za mwili. Ukihitaji ujue siri za ufalme, ufunguliwe mbingu, vitu visivyoonekana vikuje kwenye maisha yako, ni wakati uliua mwili na tamaa zake. Hii ndio secret. Nitanunua gari, nitatembesha ndege, nitajenga. Utajenga wakati umetawala mwili. Mungu akasema tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu ili aweze kutawala. Sikutawala viumbe, sikutawala vitu. Utatawala kwanza mwili wako, ndio vitu vitakubali. Mungu hataruhusu upewe siri za kiroho wakati mwili wako haujautawala. Bwana asifiwe. Kujua vitu vya kiroho ni kujifunza. Maisha ya kiroho hauwezi wezana nayo kama hujakaa kwenye kiti alafu ufunzwe. Jambo lingine la pili ni kuiga namna ya kutembea kiroho. Unajifunza kisha unaiga yale waliokupea. Ya tatu ni kuingia sasa katika zile prinsipe za kiroho, uzitendeshe kwa jinsi ulizofunzwa. Na ya tatu, jiunge sasa. Mambo mane yasipoonekana kwenye maisha yako, hutaelewa siri za kiroho. Na Roho Mtakatifu hana muda kuja kukusifle, kukuzungumzia. Utabaki kikawaida. Watu wengi waliokoka, watu wana miaka 10 kwenye ibada, lakini hawajawahi funuliwa siri za kiroho. Hawana anga ya juu, ni wale wale. Maisha yao ya kiroho ni yale yale na maisha ya kimwili ni yale yale. Ukifunuliwa siri za kiroho, maisha yako yanabadilika katika jina la Yesu. Siku ya kwanza ulipofunuliwa tu pa, Mungu anafungua neema, unapewa kifunguo. Ikiwa leo tuaishi katika maisha ya kungangana, maisha ya shida, maisha ambayo hatujielewi, kuna vitu vingine ambazo tupande tena juu, tujifunze, tuige, tuamue kufanya yale ambayo tumefunzwa na tuachane na tamaa za mwili. Mungu atakuonekania.
Maisha tunayo ya njia ya kiroho. Ikiwa leo umenunua hiyo mavazi, yalianzia kiroho. Ikiwa una shamba, yalianzia kiroho. Ikiwa chochote ulicho nacho, hata ni mume, alianzia kiroho. Sasa wewe umekuja kimwili, hautaona neema. Kuna vitu hautapewa. Katika maisha kuna wale ambao hawatawahi fika kiwango cha vile Mungu alikuwa anahitaji wafike, kwani wao wenyewe hakupenda kujifunza, hawapenda kuiga mambo ya kiroho na kuamua kujiunga katika zile maprincipe. Hakuna vitu utaona, utakae katika kikawaida. Unasema wale walipeaka neema. Neema si ya watu fulani, neema ni ya watu wote. Wewe ndio ujiingize kwenye neema na upokee kilicho chako. Waliopewa neema wakakataa neema. Ulikataa kuingia kwenye sirikwi. Sisteme ipo, ina sheria zako namna kutembea. Wewe unahitaji upewe neema na uingie kwenye sirikwi. Hakuna huko nje orkale. Wengi wameingia katika stadium ni kama vile waenda piga mpira. Na unavaa tu nini teni hao. Wanavaa kama John John. Na unatafuta kashimizi katuka au ka John. Na unaingia mstadi unapiga hivi kuna hivi. Lakini wanapotafuta klase yako haukuwake kuna kwa kakula. Mengi ni bafana. Wanafana wana kule nje. Wanapigana kule vifana, lakini hakuna siku atawahi ingia kwenye stadi. Hajawahi fanya pratique. Na nasema niko joueur. Akitoka nje alishavala tana botini. Unamwona iko na chauffeur. Iko na chauffeur sema na waza njoo numero 7. 7 ya wapi ni mtu na spectateur mwenyewe kala kule nyuma. Hajapenda jiunga na wengine ajifunze kwa jinsi wanazopiga mpira. Nje ni kusumbua tu watu, unajua sisi ndio Barcelona. Sisi ndio Barcelona. Wanasema huyu anaanza na kwa numero 9. Na hakuna. Tuache ufanatisme katika vitu vya kiroho. Vya kiroho vionekane tunapoiga watu waone tabia. Na vitu vionekane kimwili. Si histoire. Bwana asifiwe. Kusema realite inamaanisha nini? Hawa Wafaransa. Realite imeonekana inamaanisha nini?
Na kitu halisi.
Kitu halisi ambacho kitaguswa. Si mambo abstract. Ilikuwa abstract. Unaitoa katika hali ya kiroho, kisha unakuja anafanya nini? Yafanye mwili.
Amen.
Ce qu'on appelle la réalité du monde spirituel. Na ndio somo letu kubwa. Bwana asifiwe. Galatia 5:22. Galatia chapitre 5 verset 22. Hapa sasa nazungumza yule mtu wa kiroho atatembeaje. Kuna alama zitakazokusaidia ili vitu vya kiroho vikutafute. Hatuko katika maisha ya kutafuta vitu. Sisi kazi yetu ni kutafuta sasa vya kiroho, vile ambavyo wanatupea mahali hapo. Lakini vitu hatuamurishe kuvitafuta. Nasema tena, hatujapewa muda wa kutafuta vitu. Lakini kile tunachotafuta ni hivi vitu wa Galatia 5:20 na nini na 2. Tunda la Roho. Upendo. Tafuta upendo. Upendo hautakujia kama mwenyewe hautafuta. Usifikirie kati hadi imeokoka, alafu Mungu ataleta vyote. Kuna kazi lazima na wewe utekeleze. Kuna masharti yako wewe mwenyewe ujitoe. Tafuta upendo. Tunda la pili ni nini? Furaha. Usipotafuta furaha hakuna atakuletea furaha. Wale ambao hawajaokoka sema, sijifurahishe bwana. Kaka hapa, nenda kajifurahisha. Kavuta upepo. Huko mahali naishi. Naishi mahali yani iko katika programu ya familia. Wiki inaisha mkienda kazini. Lakini inapokuwa samedi après-midi, usiongee mambo mengi. Unajua hakuna lare vipi. Hao wanaendelea saa wanaanza tafuta pesa depuis dimanche, depuis lundi mpaka vendredi. Wanajua dimanche après culte tunaenda. Utaona ni wazuri kanisani, wamevaa vizuri na mavazi marefu marefu. We, acha sasa muda kuvuta raha unafika. Wanasema jifurahishi. Hata Mungu alisema tuwe na furaha na furaha. Au wanaongea furaha ya katika ulimwengu wa kiroho, lakini utakapoona furaha utakayofanya we wameshavala vizuri. Je, huyu dada alikuwa muundaji. Alishavaa yani mpaka unasema jameni. Sasa furaha ni ipi? Tusifuatane na dunia kwa jinsi ilivyo. Tutembee kulingana nini? Na Roho wa Mungu. Hata furaha imeangalia, sema tuwe na furaha. Utamkundisha mtu fulani unamshika shika shika, tunataka tujifurahishe. Nakwambia hiyo ni mambo ya kidunia.
Tutenganishe vitu vya kiroho na vitu vya nini? Vya kiroho. Enendeni kwa roho ili tusitimize nini? Tamaa za mwili. Umekaa na mtu fulani muda mrefu mkiongea, kisha mnaanza wakiana, roho wa Bwana atakimbia. Sio mwenendo wa roho. Ili marealite zionekane kwenye maisha yako, lazima tunaachana na vitu. Tunavikanyanga, ni ngumu sana kuviacha. Ni msalaba mkubwa. Akasema beba msalaba wako ufanye nini? Wewe una kisalaba chako na huyu ana chake. Mwaweza kuwa ni mume na mke na mna siri, unajua sema na mimi kisalaba changu nikiambia huyu huyu anasema nitamwambia huyu. Ni kisalaba chako ukifanya nini? Ukichukue ukibebe. Kuna yule utampelekea kisalaba ni nani? Ni Kristo peke yake. Ili neema ya Mungu ikutafute. Furaha, upendo, salama, utu wema, fadhili, hizi ndio formula za mtu ambaye amezani anatembea kwa roho. Na vitu vya kiroho vitamsikia. Nasema hivi vitu vyote, magari, manyumba, zina macho na zinasikia. Zitasikia yule ambaye yuko connected na tabia za Mungu. Aliyejifunza, aliyeingia, akaiga na akajiunga kujifunza vitu vya kiroho. Wakati atakapotembea na tabia za kiroho, sauti yake itasikika katika ulimwengu wa kiroho. Gari yako itasikilika na nyumba yako, na mume hata yuko Ulaya atasikilika na atasikia sauti yako unapoita, kwani sauti yako yatoka mahali kuna roho wa Bwana. Mungu atamleta. Acha Mungu alete gari yako katika jina la Yesu. Alete nyumba yako katika jina la Yesu. Alete watoto. Watoto wamefichwa katika ulimwengu wa kiroho. Namna yako vile utakavyopanda katika hali ya kiroho na kumkaribia Mungu, atafungua njia. Una kifunguo. Anasema mmepewa kifunguo cha kufungua vya kuzimu hata nini za mbinguni. Mungu hajakuwa mchoyo. Alipoondoa mamlaka kwa shetani, akapeana kifunguo kwa kila chote, akasema nimeachilia vitu kwenu. Hajaenda na mamlaka, akaachilia kwa wanadamu. Wana uwezo ya kufunga na kunini na kufungua. Fungua vitu vyako. Toka mahali hapa na ujasiri na roho ya kufungua vitu vyako katika jina la Yesu. Lakini tembea kwenye masharti ya roho. Unavaa mwili au unavaa roho? Mungu anasema siko pamoja na wewe. Mungu si kigeugeu. Ambia mwanadamu, ambia aliye kando yako, leo tunapewa siri. Acha nikueleze. Katika ulimwengu ya roho pana sheria inayoitwa ukimya. Ukipenda realite spirituelle ikutafute, uwe mkimya. Si mtu akiongeongea, unaona hiyo fulani, basi umeharibu. Monde spirituel yatembea na ukimya. Wanasema maisha ni siri. Na ile Mathayo 13:11 ilisema nini? Mumejaliwa kuzijua nini?
Siri za ufalme.
Kwa siri. Kila kitu unachofanya unazungumza. Maneno yote uliyoyaona unayatoa. Mbingu inasema huyu hawezi akapewa siri. Na waeleza maisha ni nini? Maisha ni nini? Fanya mpango yako kwa nini? Mumejaliwa kujijua nini? Za wapi? Za ufalme. Mtu anayeongea sana wanasema wakati buebua. Mimi nawapatia kazi sasa ya kuwa mkimya. Tujue kila kitu cha rohoni ni muujiza. Na kila kitu kilicho muujiza kimefichwa. Na kile kitu kilichofichwa kinapewa watakatifu. Na kile cha watakatifu ni cha wapakaliwa. Hawa watu wana vitu ndani yao. Watakatifu wanapewa upako. Na upako hautokani na mwanadamu, watokana katika siri za Bwana. Unajiuliza, huyu tulilelewa naye, tulikomaa naye, tulisoma pamoja naye, sasa leo ndiye ananitabiria, amesema Mungu anasema. Kuna mmoja tulikuwa naye kwenye ibada, tulikuwa kwenye mkutano mkubwa, Mapasta wanapita wanahubiri, wanapita wanapita wanahubiri. Basi muda mimi unafika na mimi nakuja nihubiri. Lakini kuna vitu vilitendeka. Mtu akaja kuniuliza akaniambia, sasa lakini niambie siri. Niambie siri, ilikuwaje? Mimi nakujua. Acha nikueleze. Hauwezi ukanijua jana, lakini leo haunijui. Acha kuangalia mwenzako, unamwambia mimi namjua vile anakuwaka. Haujui ni muda gani amenyenyekea mbele ya Mungu, amejifunza na amepewa siri za kiroho. Hawezi kutangazia. Kwa hiyo siku mimi najua naombaka nikaona na malaika wanashuka, ni siri yako. Itakuja kuonekana katika matendo, kazi ya Mungu ikitendeka. Ndio watakutafuta, sema tunapenda tujue Mungu wako. Ni wangapi wamekuja sema tunahitaji Mungu wako? Kuna vitu gani waliona? Nitawaeleza. Kimya yaleta Mungu kukukaribia tena zaidi. Ukiwa mtu wa bwebwebwe wa kuongea sana, kuna vitu vingine hawezi kuonesha. Kuna siku moja tulikuwa kwenye gari tukitoka mahubiri, mimi na mke wangu na wengine nilikuwa niwabeba kwa gari. Wakawa wakiongea, lakini sasa mbinguni Mungu anaweza onesha mtu mbingu. Nikacheka. Nikasema kiwango kadiri wazidi kupanda juu, na ndio kiwango Mungu anajifunua kwako. Na kadiri viwango vyako na vyangu na wewe tuna utofauti, utaona vitu vya nivo yako ya imani ulio nayo. Yule aliye juu anapewa tena zaidi. Wakaleta ubishi mbingu, nikawaambia mimi nimeshaoneshwa mbinguni. Ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Wanashangaa. Tumewacha, tunapofika nyumbani mke wangu akaniangalia, akasema niangalie kwanza kwa macho. Nikasema kuna nini? Lakini wewe unapofika hatua unaambia watu ya kwamba umeshafika mbinguni, ulionyeshwa mbinguni, unawaza watakuelewa na wewe ulifika huko siku gani? Nikamwambia hizo ni siri zangu. Mbona siku zote tuko mahali hapa hujawahi niambie? Nikasema ni siri za ufalme. Tumejaliwa, si wote waliojaliwa. Naweza nikawa mahali hapa nalalaka mbinguni, na wewe unalalaka duniani. Lakini hapo kutazama nikikwambia mimi nilala leo mbinguni, utasema wewe kichwa chako kinafanya. Hujafunzwa, hujajiunga kwenye hiyo roho ya ufalme. Pokea neema katika jina la Yesu. Mungu apandishe mawazo yako, akutazamishe maisha ya kesho, na uwe na tumaini ya kwamba hakuna kushindwa, ni kushinda. Walio na siri ya Bwana wanatembea na ujasiri. Hata maisha yamekuwa magumu kiasi gani, hata watu wanaongea kiasi gani, anajua ya kwamba hii ni vitu vichache, mahali naelekea ni utukufu hadi utukufu. Mtu asikudharau. Acha kuangalia mazingira mahali ulipo. Kitu kikubwa sana ni kuiga tabia za Mungu. Achana na vitu vya kimwili, tafuta uroho. Roho wa Bwana si mwongo. Roho wa Bwana hana fanatism. Yeye anaona tu moyo uliyevunjika, moyo wa kutengeneza, anaingia, anakupea siri. Na wale walio katika roho wanapewa masikio mengine, wanaondoa masikio ya lape, masikio ya kiasili ya kinyumbani, wanapewa masikio mapya yaliyo katika Kristo ili asikilize sauti ya Mungu. Wanaondoa haya macho uliyokuwa ukitazama, wanakupea macho mengine, macho itakayovuta vitu kutoka nje na unavitafakari, unasema siwezi fanya hiki, siwezi fanya hiki, kwani tayari mbingu imekutambua. Acha mbingu ikutambue asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Huwezi ingia katika mambo ya kiroho kama hukufunzwa. Ni maisha yaliyo tofauti sana na maisha ya kidunia kwa jinsi tunayojua. Watu wengi wanaamka asubuhi, kwani alijua kuomba, anasema na mimi nimekuwa kiroho. Si hivyo. Nenda chini ya mtumishi wa Bwana kama mwalimu alivyo mahali hapo. Huyu ni mwalimu, anafunza watu vitu vya kiroho. Anasema mimi sielewi. Sielewi. Mnapenda tu elimu, pokea gari, pokea orange. Hiyo sio siri. Hii mambo magari itakuja baadaye wakati umeingizwa kwenye siri za kiroho.
Amen.
Wakufunze namna ya kufungua buro, wakufunze namna ya kupandisha, wakufunze namna ya kulima. Vitu vya kiroho navyo kuna namna ya kulima na kuna namna ya kupanda na kuna namna ya kuvuna.
Amen.
Yule anayekufunza kama mwalimu, Unasema hapana, mimi angeongea hivi, angefundisha hivi ndio ningemuelewa. Hautaelewa siri za kiroho. Bwana asifiwe. Ndio tunaona watu wengi wanakimbia mahali kuna mapasta, wanapiga vantiri. Halo, ambia aliye kando yako. Ambia aliye kando yako, leo mimi ni tajiri. Leo ni tajiri. Ambia aliye kando yako, nitanunua gari. Unajua bei ya gari? Unajua bei ya gari? Hata kama mtu anakupea bei ya gari kiroho, kuna kusumbuka, kuna maombi, kuna kufunga, kuna kujikeshea, kuna kusoma neno, kuna kukosa usingizi. Ndio Mungu ana uwezo wa kukupea. Lakini unahitaji aliye kando yako, nina gari, nitapewa gari. Unajua bei ya gari? Yule alikesha usiku na mchana, wewe unakuja uvipokee kiolela. Haiko hivyo katika ufalme.
Amen.
Unafikiria kupanda hapa ni mzaa? Unaamini kwanza, tunakuita amini. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Anakuja kutendea. Tunakualika kwanza ukuje uingie. Ukishaingia ndani pa ndani ya box. Masharti ndio hii. Sasa watu hawapendi kutembea kwenye masharti. Wanahitaji wapewe kwanza ile mvuto tuliwaita. Mimi nakwambia maneno ya Mungu ni siri.
Ai, amena.
Usiende fundisha mtu iko ngumu, lazima uombe, lazima ufanye ufunge. Usimueleze hivyo. We muite kwenye ufalme kwanza, afurahie yale maneno. Na Mungu ni Mungu mwenye uwezo. Unapoingia anakuotesha, anakupea kidogo, anakubipe, mambo inafunguliwa, mambo ni mazuri. Lakini unapofika hapo mbele, kisha anafunga macho, anafunga na masikio, anasema lazima unapaswa fanya hivi na hivi na hivi ili upande. Sasa wengi wameshindwa kutembea hapa, wanafikiri ile maneno waliombea ya kwanza ndio itafanya kazi. Ndugu yangu, ni siri. Pokea neema siku ya leo. Jifunze na ujiunge. Hapa mardi unasema chaque lundi mkuje msikie neno, hakuna. Kuja mercredi mkuje msikie neno, hawako. Lakini dimanche utakuja, kwani ni dakika mbili tunacheza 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 tunafanya tunaondoka. Lakini muda wa kujifunza utabaki kwa gisi ulivyo. Kesho nitatembea na gari, nitatembea na ndege, kulingana na unyenyekevu niliyofanya, kulingana na kuomba niliyofanya, kulingana na kufunga niliyofanya. Hivi vitu vitasema una haki ya kupanda ndani ya ndege. Kisha wewe ambao ulilala utasema leo utatembea na mimi na ndege. Haiwezekani. Lazima kuna vitu tunavipokea wakati tunajinyima. Nionyeshe kitanda changu. Unajua mahali mnalala? Mimi nalala hapa chini. Wewe unalala kwa godoro lako na kuamka usiku unashindwa. Unafikiria nikilala mahali hapa naona kwenye godoro lako tutapewa sawa sawa. Muziki kwa humu unapigaka usiku. Nasikia mtu ashanyorosha. Muziki unaamka manake niombe. Wewe unalala una relax. Unaweza tutapokea sawa. Maisha ya ufalme ni siri. Maisha ya ufalme sikusema uliingie na unapata haraka. Kuna wakati Mungu anakuruhusu uingie maki. Ukisoma kitabu cha Zaburi 23, Bwana Mungu ndiye nani? Sitapungukiwa na nini? Ile ni maneno ya juujuu ambayo tunawavuta. Mungu kisha mwingie kwenye ufalme. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika nini? Katika malisho manini? Mabichi. Hunifanya nini? Hunilaza. Kando ya maji matulivu hufanya nini? Huniongoza. Endelea hapo chini. Endelea hapo chini. Nipitapo katika kivuli cha nini? Katika maisha ya siri za ufalme kuna kivuli cha mauti. Unakosa chakula, unakosa sabuni, unakosa hata mafuta. Watu wanaona unachakaa. Echocho iremo. Huyu ndio Mungu mlisema atawabariki. Hapana, mimi najua una mtu kuna ikurosha ya kwanza kwanza. Mimi najua Mungu anaweza. Ingia kwenye kivuli cha mauti, wengi wanakimbia wanaacha. Ni historia ninayo. Nilipoingia mauti kilinifika. Unakosa hata lagome. Unavaa kasandale kalisha. Namna kufika hata kwa kwado hakuna hata sengi safu, hakuna. Mafuta hakuna, unakamata tu hisabuni tena ukishapakala tena unakuwa bla. Hey.
Watoto wangu kuna mara wanasema baba, kale kakiatu tunakaweka. Nisema mkaweke, ni kumbukumbu. Asubuhi mapema naamka, mvua imenyesha. Twende kwa maombi. Watoto wanakaa wanasema, lakini papa siku hizi anaanza kichwa chake kijani hakifanyi. Nikaacha kazi zangu zote nikamtafuta Mungu. Nilipitia mateso. Ikiwa niona nasimama mahali hapa na ujasiri mimi na rifile, kuna mahali nilipita. Na nikapewa siri ndani ya mateso. Hutapewa siri ukirelax. Lazima ujinyime. Ulimwengu ya kiroho inakusikia wakati uko katika kivuli cha nini? Cha mauti. Endelea pale. Soma Zaburi 23. Katika kivuli cha mauti watu wanakutoka. Ulikuwa na maoperasio zote unasema ule hakuwake na sisi. Watu walikuwa na kutembelea hawatakutembelea tena. Na Mungu anaruhusu wawe kando. Hapo ndio Mungu anakuchagulia wale watakuwa ndugu zako na wale watakuwa marafiki zako. Kwani utakapoingia katika anga nyingine kuna wale watakao kutatiza, na Mungu anawaondoa kwenye paraje zako ili utakapofaulu wasije wakuletea shida. Watu walinitoka wakaenda. Ukifika kwa barabara ulishafanana wewe mwenyewe unaangalia manguzi zishachaka. Kisha anakuwa anaambia mke wake, anasema kichwa chake hakifanyi. Wewe umeshajua siri za ufalme. Ukasema mimi nakaa mahali hapa, lakini kesho, kwani Mungu yeye habadiliki, mimi najua atanibariki. Tulipitia. Acha upitie leo. Acha beba watu ndani ya moyo. Hawa waliongea juu yangu, acha waongee. Acha wapige kelele. Midomo iliyoongea nitakaongea baraka zako. Fulani aliongea juu yangu, mimi kama ni vile sitakuwa nafika kwa kanisa. We hautapokea wakati ungali relax. Endelea hapo chini nasema nini? Ni Zaburi 23 verset 5. Sema, soma.
Unanitengenezea meza mbele ya adui zangu.
Anatengeneza meza mbele ya adui. Uko katika kivuli cha nini? Cha mauti. Sasa katika wale maadui zako ndio kuna baraka. Ndio unaweza ukapata chakula. Unajikuta nyumbani hakuna kila kitu. Lakini fulani aliyeongea juu yako ndiye sasa anajini anaweza kukupatia. Meza iko mbele ya waadui na wewe lazima uende kwenye maadui. Kisha unafanya fiera tena. Wataniona kama niko bure. Uko bure, washa kona. Mungu ashafanya akushushi. Na usipokuwa na roho ya kuinuka uende unyenyekee mbele yao, hautapata. Si mimi naongea neno la Mungu. Anaandaa meza, anaandaa pesa, anaandaa mavazi, anaandaa chakula. Wapi? Kwa maadui. Wale walioongea juu yako vibaya ni wale ndio watakuja kusaidia mpaka akuvunje vunje ushuke. Toa kiburi baba, ondoa kiburi mama. Watu wanakujua kwamba unanyoka ma, lakini wewe unajua hapa niko katika safari, niko katika shule, nafunzwa, kwani kesho napewa vyangu.
Amen.
Usilale bila kula. Afadhali weka juu yangu, wewe nyenyekea tu basi. Basi wewe tunisaidie, lakini Mungu anaweza. Wanakuuliza sasa, Mungu wako anaweza. Ni kipindi lazima upitie. Endelea hapo chini.
Umenipakalia mafuta kichwani, kikombe changu kinafurika.
Anakupaka mafuta katika kivuli cha mauti. Mahali kuna meza ambao adui walipo ndio kuna chakula. Kisha hapo ndio unapakwa mafuta. Hapo ndio unapewa, unavikwa vitu ambavyo havitaonekana na wanadamu. Mungu anakupaka mafuta. Anasema na kikombe kinafanya kinafurika. Baraka zote anaziachilia ndani yako. Watu wanapokuona unachakaa, wanapokuona hauna viatu, wakuona kwamba si mtu ambaye anafaa, lakini Mungu anaviachilia kwako. Ukitoka hapo, acha wakuhesabie tu, ni masiku. Hakuna tena miaka. Ni masiku ambayo inakuja. Mungu amekupaka katika mati. Ulimtafuta kwa kweli na kwa haki. Kisha Mungu anapokupaka anakufunulia siri. Anakuonesha kutembeza ndege. Ukienda kwenye ndege, ukijenga nyumba, anakufunulia siri zingine zote. Ndio unajikuta mtu yuko katika ujasiri, hana kitu, ananyokwa ma, lakini anasema mimi najua Yesu ni Bwana.
Mimi najua atatenda, mimi najua nitajenga, mimi najua nitasafiri. Hata mnasafiri leo, mimi kesho nasafiri. Ana ujasiri, amepewa siri na amepakwa vyote, magari ndani yake, manyumba ndani yake, kila kitu iko ndani yake. Ataongea na ujasiri na watu wanasema aha, ibwabere haye. Kesho utaviona.
Amen.
Kesho utaviona. Acha kupigana na mtu ambaye amekaa usoni pa Bwana, amenyenyekea mbele ya Bwana, ameachana na mambo ya kidunia. Anasema mimi najua Mungu hawezi kunidecevoir. Niko katika kivuli cha mauti na maadui ndio mahali kuna pesa, lakini nimenyenyekea, mimi najua kesho inawezekana. Pokea neema.
Amen.
Utajua siri za Mungu katika kiburi. Mimi nilisomaka. Unajua kwanza mimi navaa kabi, kuvaa yako ni yako na kwako. Utaona vikitendeka sasa la realite. Maisha anayeingia mtu katika Mungu tu anayeingia katika maisha ya kiroho hawezi baki kwa jinsi alivyo, lazima abadilike. Yeyote atakayeingia Omega, kuna roho ya kubadilika, kuna roho ya utajiri, kuna roho ya kuinuliwa. Acha kuangalia mwenzako, jiangalie mwenyewe. Kuna vitu lazima vife ndani ya maisha yetu. Wakorintho ya kwanza 2 mstari 14 hadi 15. 1 Corinthiens chapitre 2 verset 14 et 15. Nasema hivi 14. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokee mambo ya roho ya Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwe na mtu. Ukiwa ungali na tabia za kiasili, hauwezi kuelewa vitu vya kiroho. Wanapokuzungumzia juu ya Mungu anaweza, Mungu anafufua, Mungu anaponya, hata ni kasa, unasema haiwezekani. Angalia Wafarisayo. Kuna siku nimeitwa, mama mmoja alikuwa na kabisa kiroho, naamini Mungu sana na najua Mungu wangu. Akanipigia simu akasema, "Papa, pastor, tuko hospitali. Lakini mgonjwa ambaye tulikuwa naye hali yake imekataa. Wamempeleka katika surgery. Yaani tunahitaji msaada wako." Dakika moja hivi amezima tu simu, niko kwenye maombi, anapiga simu asema amekufa. Lakini akasema mimi najua Mungu wako. Mungu ana uwezo ya kumfufua. Njoo haraka. Na mimi najivunia Mungu wangu. Nikatoka kwa nyumba, ningia kwa gari, nikaenda haraka, nikapaki gari, nikapanda kwa etage juu, niingie ndani ya shamba. Kweli wamemtosha deja, natafuta mtosha kwenye shamba. Asa msubiri kwanza kidogo. Kuna pasta anakuja. Wale walio akili asili ya kibinadamu ya kikawaida kawaida wakasema mnangoja pasta, tumpeleke mochari. Asema hapana, kuna mtumishi wa Mungu anakuja. Nikaja na ujasiri. Yuko wapi? Wapi? Wamemweka wapi? Nafika. Unagusa, unagusa ingali fresh. Hapa tunaita mbingu. Tunajua Mungu wetu anafanya nini? Anaweza. Wakati tumeanza, Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, wewe ni Mungu wa uzima, wewe unayefufua. Nikasikia wale ambao walio na hali wanasema mwanadamu wa tabia ya kiasili hawezi kuelewa nini vya kiroho. Wanapiga mlango pa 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 pa, anafungua mtu aisha kufa, unasumbua na maombi. Huyo dada yeye alikuwa amesimama, tunaanza omba, tunajua kuna ufufuko. Biblia inasema nendeni mkaombee wagonjwa, mkaweka mikono yao wapate nini? Afya. Na nendeni mkafufue wafu. Ni kitu kiko katika Biblia, lakini wamekikana. Kwani wana tabia za nini? Za kiasili. Hawezi kuelewa vitu vya kiroho. Mimi nikaelewa vitu vya kiroho, kwani nina siri za Mungu ya kwamba Mungu ana uwezo kurejesha uhai ndani ya huyu mtu. Na nilikuwa na ujasiri, kwani kuna dada mmoja ambaye alikuja kafa mahali fulani, nikaitwa na nikamwombea na akapokea uzima. Nikajua kwamba uzima uko ndani yangu ya ufufuko. Unapokuwa katika jangwa la mauti, Mungu anakupaka hata ufufuko.
Amen.
Watu watafufuliwa kwako kama una zile siri. Maisha yatabadilika. Una uwezo ya kuachilia neema juu ya watu na watapokea. Kwani una siri za nini? Siri za ufalme. Ay. Nikasema basi tuachie hapo. Tumetembea na watu ambao ni wa nini?
Anasema basi mwanadamu wa tabia ya asili hapokee mambo ya nini? Ya roho wa Mungu. Maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kufahamu kwa kuwa yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Tulikuwapo wawili watu wa rohoni, lakini wengine walikuwa nini? Watu wa kimwili. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwa na nini? Na mtu. Hawakunitambua. Akasema huyu achana, ataambia mtu namna gani? Wanatafuta mtu ambaye ana kitambi, ni bishop. Wale ndio wanakuja sema huyu tunajua anaweza kumuombea na kumfuka. Lakini wanaponiona mimi kama mgondo mgondo sema huyu atafanya nini? Kuna watu utawaonea kwenye maisha yako, kumbe wanabeba baraka zako. Tutashindwa kutambua watu ambao Mungu amewatuma Omega. Ni kwani macho yetu yangali nyuma. Lakini Mungu ameshaleta watu watakao kuwa msaada. Bwana sifiwe. Mambo ya kiroho, toa kwanza kujielewa, kujifanya kama unajua. Wewe achilia kila kitu. Siri kubwa, ukimya katika vitu vya kiroho, ya kuelezea, ya kuletea tena Mungu karibia zaidi. Ukiona wakina Danieli walikuwa kimya. Walikuwa kimya. Hawakuongea ongea. Na siri nyingine katika ufalme wa kiroho, ulimwengu ya kimwili ni kutangaza, mimi tumeshinda, tumeshinda, tutashinda, tutaona, tutashinda. Watu wa kiroho hawaongeake tutashinda, wanakuwa kimya. Wanapenda sasa Mungu azihirishe. Danieli akasema, je, hautapiga hata magoti? Akasema haiwezekani. Sasa muone kifo, anasema Mungu ndiye anajua. Kama atatuokoa, atatuokoa. Acha kujipiga kifua kwani wewe una upako. Mimi nina upako, mimi nina upako. Hapana. Maisha ya siri za ufalme, ili reality ya Mungu ijimanifeste kwako. Kimya. Danieli akachukuliwa, wakawatupa ndani ya moto bila kuongea. Tunajua Mungu wetu, tunajua. Hapana. Maisha ya ushindi ya ulimwengu ya kiroho ni siri na unyenyekevu. Hakuna kuongea. Walipoona watu waliotupwa ndani ya moto, walikuwa watu wangapi? Watatu. Lakini kunaonekana watu wanne. Mungu anahitaji reality ionekane. Acha kujipiga kifua, acha kujionesha kwamba unaweza, lakini watu waone kwa matendo. Daniel akatupa ndani ya tundu la simba. Kimya. Hatujawahi sikia kama walimshikaka wanafunga kamba. Mimi siendi. Kimya. Alitulia. Unaweza kutulia wakati unakwambia kesho utakufa. Petro amefungwa jela. Wamemfunga kamba minyororo ABCD. Wanasema kesho asubuhi tunafanya nini? Tunakata. Lakini Biblia inasema kwamba malaika alipokuja usiku, juu ya utulivu na ukimya aliyokuwa na nini? Sofa. Na Mungu akampitiza ndani ya mlango wa kwanza, mlango wa pili na wa tatu. Akaja kujielewa yuko nje tayari. Acha huyo malaika kutembelee katika jina la Yesu. Mungu akufungue macho. Mungu akufungulie tena neema. Somo hili ni ndefu. Kesho usikose. Tunaendelea na deuxième chapitre ya kuonesha kwamba kuna mambo mengine ni siri. Yesu akamponya mtu, akamtoa katikati ya mji. Akamwambia usirudi katika mji na usiongee. Kwa nini? Yesu anamwambia yale mumeona msifanye nini? Molo bate, bolo Bolo bate. Eza secret. Kwa nini aliongea? Njoo upokee kesho mafundisho. Namna gani tunaweza tukaficha siri zetu? Kuna vitu vingine ambavyo havitatutafuta kwani hatuna nini? Hatuna siri. Pokea ufungulivu katika jina la Yesu. Hawa watoto wetu tunao, lakini hawa wanabeba kesho, wanabeba utajiri. Lakini tusipokuwa na macho ya kiroho wataendelea katika haya maisha. Mimi nashangaza naona watoto wako mahali hapa wanakuja tu observe. Unasema jana ni watoto wa Kristo. Hata kuimba, hata piga mkono, hata kusema na kucheza. Mimi nadumbuiza pale muziki, kili kili kili, nafikiria na kile mtoto hana ile hamu. Wamefichwa siri. Wazazi, watoto wanapofika mahali hapa wajikute kuburudika. Nye nafsi zao zifunguke. Na ukiniona hapo macho yangu yanatazama watoto, naambia alu mchezo. Alu muyomba. Watoto hawaka connecte. Hatutafanya shule ya watoto, tutabaki nao mahali hapa. Wajiconnecte na roho zetu na wapokee siri. Nitaomba madiakoni wa mke watazama, na nitapenda nijue wale watoto ambao ni waguruguru, lazima nitakalisha wazazi wao. Watoto wako nenda kwa waidikite na nyumbani, wafundishe vitu vya kiroho. Unawapea mambo ya seri, Wanaangalia TV sana, unawapea maziwa, lakini vya kiroho haujali. Nasema utajali. Lazima wajue siri za kiroho, kwani kesho wale ndio wataongoza kanisa. Watoto mahali hapa wako pale kwenye room, hawajui kitu kinaendelea. Hata mkuje mahali hapa nyote hapa. Watoto wote katika kundi, nahitaji tuwaombee. Mkuje mahali hapa, wengine wamelala, wako distrait. Ni maroho zimewakumba, ni maroho zimewafunga, hawajielewe ni kitu kinaendelea. Yeyote anayekuwa na umri wa chini ya miaka 10, njoo mahali hapa. Mwende duza. Anaweza, anawe. Wewe wa ngoma njoo mahali hapa. Wewe mtoto.
Anaweza Jehova.
Anaweza, anaweza,
Anaweza, Jehova.
anaweza,
Anaweza,
Njoo. Hii ni kiburi. Njoo mahali hapo uombewe. Ni distraction tu njoo wako nayo. Tunawaingiza katika anga ya ufalme.
Anaweza, anaweza Jehova.
Anaweza, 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 anaweza Jehova. Anaweza, anaweza,
Anaweza
Jehova. Watumishi wote, watumishi wote njoo. Tunaombea wale watoto, weka mkono juu yake na umtabirie. Unamtabiria anga mpya, anga mpya, anga mpya ya ushindi. Neema ya Mungu imujie. Hizi siri lazima watoto wapewe hizo siri. Watu wakubwa wazima wameshaachana na zile siri, hawajali. Wako kwenye movement tu ya kutafuta tu pesa, lakini hao wakifunuliwa siri za ufalme, kesho maisha yao yanabadilika. Lazima watu watangazie juu ya anga yao. Watumishi wa Bwana, mpite katikati yao, mguse mkono juu ya kila mtu. Watoto, funga macho uombe, pana neema ya Mungu. Mwingie katikati ya watoto, muwaguse, kila mtu aguswe, kila mtu aguswe. Mkono wako juu ya mtoto, mtoto mkono juu ya kichwa chake katika jina la Yesu. Mungu aliye hai. Kuja hapa. Omba, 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 ombea watoto, ombea watoto, ombea watoto. Na ukimaliza kuombea unarudi. Njoo ombea watoto, njoo ombea watoto. Wewe ni mtumishi mahali hapa. Yule ambaye ameombewa anaenda, yule ambaye ameombewa anaenda. Tunaomba neema ya Bwana iwe juu yao. Ufungulivu uwe juu yao. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, tunaomba Baba waingize katika anga ya siri zako ili waelewe ukuu wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, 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 twahitaji neema. Twahitaji neema yako Jehova. Uwaguse na kuwatembelee. Uwaguse na kuwatembelee. Uwaguse na kuwatembelee katika jina la Yesu Kristo. Tunaondoa anga ya kutoelewa, zile maroho zinazowafunga, roho za kiasili zinazowatatiza, tunakemea katika jina la Yesu. Naondoa maisha yao katika vitu vya kimwili, wape maisha ya kiroho, leta ushindi juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza amani, natangaza nuru mpya, natangaza revelation kwa jina la Yesu Kristo. Watendee mema, ishara zako ziwafuate katika jina la Yesu Kristo.